Na taarifa ya jumla inaonyesha, unajua leo ni siku kama ya 23 toka makubaliano yalipofikiwa tarehe 19 nadhani, yes, siku 23, 24. Jumla ya magari ambayo yalikuwa tayari yameingia kwa ajili ya misaada ni wastani gari kama 9,000, lori kama 9,000 zilikuwa zimeingia. Kwa hiyo ukigawa kwa siku unaweza ukapata kama 390 karibu kwa siku. Sasa ndio maana ilikuwa inaenda kinyume na makubaliano ya mkataba. Mkataba ulikuwa unataja gari 600 kwa siku, gari 600 ziingie kwa siku. Sasa ukiangalia kama kuna lesi ya gari karibu 200 kwa siku hazijaingia kwa sababu tu ya ucheleweshaji, labda ukaguzi, vibali na mambo mengine yaliyopo pale kwenye mipaka ili kuweza kuruhusu misaada iingie. Kwa hiyo ndio maana unaona kuwa nilizungumza jana kwa kina kuhusu swala la Hamas, lilikuwa lina mantiki na lilikuwa lina maana kwa sababu limesaidia si tu kujulisha dunia, lakini kubadili hali ya uhakika ile ya ndani, kwa sababu kulikuwa kuna kitu kama vile naweza kusema kulikuwa kama kuna uhuni unafanyika kwenye mpaka wa Rafah, kuwa vitu ambavyo sio muhimu sana ndio vinatangulizwa, chipsi, chokoleti, mara michezo ya kuchezea watoto na nini, ndio unaona gari zinaingizwa. Yani vitu muhimu ambavyo watu walikuwa wanahitaji, madawa, mahema, mablanketi ya kujifunika, mobile house, huduma za afya kwa jumla, zile zilikuwa haziingii kwa jinsi zinavyotakiwa, wakati katika makubaliano zilikuwa zinataja mahitaji muhimu gari 50 kwa siku, mahitaji muhimu gari 50. Ndio maana kuna wakati watu walikuwa wakiniambia, sasa watu hao wanavyokufa hivi Gaza, kweli kuna mtu atakuwa amebakia? Idadi ya vifo kwa jumla ukijumlisha na wale ambao hawakuonekana, ambao wako kwenye rabu, unaweza kusema wale waliofunikwa na vifusi, inakuja juu kama 62,000, kwa sababu namba ya watu waliokufa ilikuwa karibu 48,700 mpaka jana, kwa sababu kwa ile watu wanavyoondolewa kwenye vifusi, lakini kuna idadi zaidi ya 10,000 na kitu hawajulikani walipo, yani ile namba missing missing, watu waliopotea. Sasa wengi wanakadiriwa tu kuwa waliopotea wengi wapo kwenye vifusi, ambao walikandamizwa na vifusi. Kwa hiyo ukiweka kwenye namba ya jumla ya idadi ndio inakuja karibu watu 60,000 na kitu. Tunazungumza eneo lenye wakazi 2,200,000, 2,200,000. Ndio maana nilisema kauli ya Trump ya kipuuzi ya kutumia jeshi kuwaondoa watu wa Gaza, kama utawaondoa kwa kuwaua, basi utapigana vita zaidi ya miaka 20. Yani utawaondoa watu wanaokimbia, yani utawaondoa kama kina mama, wazee na nini, lakini litapokuja swala, unajua kuna tofauti kidogo vita ya Israel na Hamas. Kuna vita ya Israel na Hamas without any, yani haishughulishi wengine. Itapokuja vita ya kuwaondoa watu wa Gaza, fahamu kuwa wanaume wa Gaza wote watapigana, sio tena namba ya Hamas ambao unaifahamu ya askari 20,000 au 25 wapiganaji wa Hamas. No, namba itakwenda juu sana, kwa sababu hawa watu wataona kuwa sasa wale waliosingizia wanapigana na Hamas sasa wanapigana na sisi na jamii nzima. Kwa hiyo wataoepushwa hapa kuhamishwa labda ni wanawake na watoto, kuwa nendeni, lakini sisi tutapigania hapa hapa kwenye nchi yetu. Ni kitu kigumu sana kusema unaweza ukamaliza hata kwa kutumia jeshi kubwa. Rudi nyuma kwenye vita ya kwanza ya Urusi na Chechnya ya mwaka 96 mpaka 99. Urusi aliingia na uimara wa jeshi kubwa kabisa, uimara jeshi lililoshiba Chechnya, kwa ajili ya Wachechnia walipigana wote. Baada ya miaka 3 alitoka baada ya kushindwa vita. Maelfu ya askari wanatajwa, zaidi ya askari 6,000 7,000 wa Urusi walikufa kwenye ile vita. Nje ya kuua watu tu Urusi, nje ya kuua watu Urusi hakuweza kushinda ile vita mpaka vita ya pili ya 99 2000, wakati Boris Yeltsin anajiuzulu na Putin anaingia kama waziri mkuu. Alivyoishika vita ya pili, ikawa vita ile ya maangamizi, vita ya mauaji, vita ya kuua kila kitu. Kilichotokea sio kuwa watu wale walisalimu amri tu, kuwa maanake mnapiga hovyo, mnaua kila mtu, yani imekuwa ni vita ya hakuna kuku, mbuzi, hata mjusi hatoki kwenye nyumba, yani shambulieni mnavyoweza kushambulia. Kwa hiyo wale walisalimu amri, wakasalimu kuwa, kwa sababu vita ya Chechnya ilikuwa ni ya nini ile, kujitoa kwenye makucha ya Urusi, kuwa hatutaki kuwa sehemu ya Urusi. Lakini hata hiyo vita ya Chechnya ilisaidia sana kuweka mamlaka ya Chechnya kufanya maamuzi yao, licha ya kuwa wako ndani ya Urusi.
Yani ilikuwa ni jimbo ambalo liko ndani ya Urusi. Sasa wakawa na sauti na maamuzi mengi makubwa, wakawa na jeshi lao, wana maamuzi yao, Ramzan Kadyrov kiongozi wao. Na hata ukienda Chechnya bado kuna sheria zinafanya kazi na amri zinazofanya kazi tofauti na majimbo mengine, kwa sababu Chechnya ni eneo jimbo ambalo lina idadi kubwa zaidi ya Waislamu. Hata wanawake kutembea vichwa wazi huwezi kuiona hiyo, uvutaji wa sigara mitaani huwezi, hakuna maduka ya pombe huwezi kuyaona ukifika Grozny. Hiyo ni sheria ambayo inatumika Chechnya ndani ya Urusi, ndani ya Jamhuri ya Urusi yenyewe ilivyokuwa, lakini ile Chechnya ipo. Kwa hiyo ile vita ilisaidia kuwapa utambuzi wao, kuamua mambo yao kuliko kuamuliwa kutoka juu kuwa nyewe mtafanya hivi. Kwa hiyo unaona kama hayo majimbo yamekuwa vile, na hii ilisaidia majimbo mengine kama ya Tatarstan, Dagestan yapewe amri zao sasa na yenyewe, yani kuwa yawe na maamuzi juu ya maeneo yao, na ndio maana imeelekea vile. Ni kama vile Wachechnia walikuwa wanatikisa mti wa zabibu, na ule mti wa zabibu umetambaa zabibu zake mpaka kwa jirani. Kwa yule jirani aliyokuwa anafaidi, wewe ukitikisa zabibu zinadondoka, anakula bila kuhangaika yeye kutikisa, yani alikula zabibu vizuri. Kwa hiyo ile ilisaidia kusababisha kuwa hadi watu wa upande wa pili wakarudi kwenye ile njia yao. Sasa itapokuja kuwa tutumie nguvu ya kuwahamisha watu wa Gaza, fahamu kuwa wanaume 80% ya Gaza watapigana, kwa sababu nusu ya watu wa Gaza ambao ni milioni 2.2, nusu yao 600,000 ni watoto. Unajua watoto ni wengi, kabla 600,000 na kitu watoto. Sasa kuna idadi ya vijana wengi sana ambao hawajajiunga kabisa na Hamas, wamekuwa tu wapo, lakini litapokuja kuwa tishio la wao, maanake ile vita ni ya Hamas, tunatangaziwa vita ya Hamas na watu okay, wanapigana na Hamas kwa sababu ni street fighter au wanasema kuwa ni freedom fighter na wengine. Lakini itapokuja kuwa vita dhidi ya watu wa Gaza wote hatuwataki, usitegemee namba ya wapiganaji itabaki 25,000. Namba ya wapiganaji itakuwa kubwa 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 zaidi, kwa sababu unapigana na jamii nzima, jamii nzima itaingia dhidi yako. Kwa hiyo haiwezi kawa rahisi. Nakwambia kuwa maybe miaka 15 20 ukubali kuwa nitapigana nao kwa miaka 15 20, na wakati huo ndani kwako ulinde kweli kweli, kwa sababu 20% ya raia wanaotambulika Israeli ya sasa, 20% ni wa Palestina, wenye asili ya Palestina, ni Waarabu, yani 2.1 ni Waarabu, 20% ndio wale wanaenda kubeba idadi ya Waislamu ndani ya Israeli kwenda juu ya 18% mpaka 19. Ndio hawa wanaenda kubeba, ambao kuwa hawaruhusiwi kuingia jeshini na vitu vingine ni sawa, lakini hawa watahujumu kila kitu ndani ya nchi kwa namna yao, iwe kwenye mashambulizi ya kigaidi ambayo yanaitwa, iwe mashambulizi ya kuvizia, iwe mashambulizi ya kulipia, iwe mashambulizi yoyote, kama tulivyoona mfululizo wa mashambulizi kipindi hiki. Unajua toka kumekuwa na makubaliano ya usitishaji wa vita hizi siku ngapi, hatuoni sana yale mashambulizi yalikuwa yanatokea ndani ya Israel ya watu kufyatuliwa risasi, mtu kashambuliwa na kisu, mtu kwenye mitaa mingi ilikuwa huko Jerusalem, tulikuwa tunaona miji kama ya Tel Aviv, tuna miji Haifa, miji mingi ya Israel ilikuwa ina matukio kama hayo. Sasa hatukuwa tukiyaona hayo, yani kwa sasa hatuyaoni hayo matukio. Kwa hiyo kulikuwa na uhuni wa kuingiza bidhaa, lakini kuna kingine ambacho nilikuwa na kifuatilia sehemu na kimeandikwa na jarida la Middle East Eye. Yeah, nadhani ni Middle East Eye wameandika, ikaniduaza. Nikasema kuwa watu huona fursa kila kitu, yani fursa ya kitu huja kila kitu, haijalishi kile kitu kimekuja kwa njia gani. Sisi kwa macho yetu tunavyotazama tunaona watu wa Gaza wanavyotaabika, wanavyoumia. Ndio maana wanasema watu tuwachangie, tunawachangia kidogo tulichonacho, tunawachangia, tunaangalia njia gani tunaweza tukawatumia. Kwa sisi tunaona vile kuwa okay, tunawachangia. Kuna wakati unaweza ukaona msururu wa maroli mengi yako kwenye mpaka yamesimama. Usidhani yale yote ni ya misaada. Usidhani yale malori yote yametumwa kwa ajili ya misaada ya watu wa Gaza. Malori mengi kati ya hayo ni malori ya wafanyabiashara wa Misri wanaotaka kuingiza malori Gaza. Fursa. Yaani kwa sasa uhitaji ni mkubwa, kwa hiyo tunafanya fursa ya kuingiza. Sasa nilikuwa nimeduazwa na hiyo taarifa awali, nikiamini kuwa kwa hali iliyopo Gaza nadhani kila kinachoingia ni msaada. Nimekuja kujua hapana, sio msaada, ni kiasi kidogo cha msaada. Yaani ile namba ya magari ambayo yanahesabika, mfano gari 600 kwa siku zinaingia, including magari ya kibiashara. Kwa Kwa hiyo wanachofanya, kwa sababu uidhinishaji wa haya magari yanayokuja ya misaada, mfano inatoka kwenye nchi nyingi za Kiarabu. Nchi nyingi za Kiarabu zinaleta unakuta mahema, zinaleta manini, zinaleta vyakula, zinaleta, zilikuwa nyingi, ni maelfu maelfu ya magari yanakuwa yamepaki pale. Uidhinishaji wa haya magari uko chini ya mamlaka ya Misri, kuwa utaidhinisha gari gani. Baada ya kuidhinisha zile gari za ukaguzi wa awali, ndio zinasukumwa tena mbele, zile gari zinasukumwa mbele, zinaenda kukaguliwa sasa na Israeli. Nini kimebeba? Israeli hawataki kujua hii gari ni ya biashara au hii gari ni ya nini. Wao wanaenda kukagua hii gari imebeba nini, hamjapitisha silaha. Watakagua. Baada ya kukagua ndio wataidhinisha zile gari kuingia. So mostly, yani nyingi ya gari ambazo zinaingia kwenye ukanda wa Gaza ni gari za wafanyabiashara wa Misri. Ni gari za wafanyabiashara wa Misri ndio zinaingia, na ni miongoni mwao sasa ndio zinaingia baadhi ya gari za misaada. Kwa hiyo Wapalestina ambao hawana chochote, walishahama kwenye majumba yao, hawana kazi, biashara zote zishakufa, hawana pesa, hawana lolote, ndio waende wakagombee misaada michache ambayo imeingia kwa njia ile ya misaada ya bure. Halafu misaada iliyoingia kwa ile magari yaliyoingia mengi yameingia kwa njia ya wafanyabiashara, ndio yanapeleka sasa kwenye maduka. Unajua pale, unajua ukitazama Gaza vile unavyoona kwenye ile miji iliyomalizwa imalizwa, still Gaza haijaisha. Kuna miji iko salama kabisa, kuna sehemu iko safi na nyumba, kila kitu kiko sawa, ila kuna sehemu imemalizwa zaidi. Lakini kuna miji iko kawaida kabisa, haijaguswa, haijafanyiwa lolote. Inaweza kuwa na madhara hapa na hapa, licha ya kuwa imefikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuna zaidi ya asilimia 25 mpaka 30 ya Gaza still haikuguswa, bado ina miji. Kwa hiyo wafanyabiashara ile uelewe kuwa Gaza ni location ambayo unaweza kusema kama ilikuwa ni kama nchi. Watu milioni 2 ni watu wengi. So biashara zinaendelea ndani ya Gaza. Sio kwamba kila kitu sasa hivi kinakuja watu wanaenda kujikusanya sehemu wanapewa free. No, no, no. Wafanyabiashara ni fursa ya kufanya biashara. Na hili sasa liliponichanganya zaidi kugundua kuwa kampuni zilizopewa kazi ya ukaguzi wa yale magari za Misri ni kampuni tatu, na kampuni zote zinatokana na mfanyabiashara mmoja, kiongozi wa kikabila kule Sinai, anaitwa Ibrahim Kani. Huyu ni Ibrahim Khan. No, sio Ibrahim Kani, anaitwa Ibrahim Al-Ojan. Yes, anaitwa Ibrahim Al-Ojan. Huyu mtu ni mfanyabiashara, lakini ni rafiki yake wa karibu wa rais wa Misri Al-Sisi, rafiki yake mkubwa. Sasa kuna kampuni tatu ambazo zimepewa hiyo kazi, kazi ambayo ilitakiwa ifanywe na shirika la Hilali Nyekundu la Misri. Hili ni shirika la misaada kama inavyokuwa Red Cross. Hapo kuna nchi za Kiarabu zina Hilali Nyekundu, yani Red Crescent, yani mwezi mwekundu, tofauti na ile Red Cross. Hawa ni Red Crescent, mwezi mwekundu. Kwa hiyo nchi za Kiarabu zina hiyo, zenyewe hazina ile Red Cross, msalaba mwekundu. Nafikiri utakuwa umenielewa kwa sababu gani. Sasa shirika lilikuwa linatakiwa lifanye kazi la Misri lilikuwa ni Red Crescent, mwezi mwekundu, ambalo ndio lingeratibu shughuli ya uidhinishaji wa magari. Lile shirika likaondolewa kufanya uidhinishaji wa magari kimagumashi, sijui mmenielewa. Yaani kwa hujuma hujuma lile shirika likaondolewa katika uidhinishaji wa magari, kwa sababu kama Red Crescent wangefanya hiyo kazi, manake wangeidhinisha gari nyingi za misaada ya bure ili watu wafikiwe na misaada. Lakini kazi ile akapewa kampuni binafsi ya Ibrahim Al-Ojan. Yeye ana kampuni yake, halafu kampuni mbili za vijana wake zote zimepewa kazi za kuziba nafasi ya kampuni ya Red Crescent kukagua magari ili wayaidhinishe. Sasa nini wanakifanya wafanyabiashara wa Misri ambao sasa hivi vita ya Gaza ni fursa ili wapeleke vyakula vya kutosha? Yani inakuwa ni mfano tu, kuwa mfano tungekuwa na nchi jirani na vita, tuseme labda mfano Malawi, Burundi, Rwanda kuna vita, au mfano kinachoendelea Goma hivi sasa, utaona kuwa uhitaji Goma wa sukari, chumvi, nini ni mkubwa sana. Kwa hiyo utaona kuwa wafanyabiashara wa pale karibu wanaona kuwa this is opportunity, ni fursa ya kwenda kuingiza kile ambacho wanakiona. Kwa hiyo wataitumia ile fursa kwa kiwango kikubwa. Sisi jicho letu linawaona kama watu wa Gaza dhalili, wanaodhulumiwa, ambao wanahurumiwa, tunahitaji tuwasaidie wajikwamue kutoka pale. Kuna jicho la pili Jengine la huko ambao ni jirani zao, wao hawaoni kile tunachokiona sisi. Wao wanaona hii ni fursa ya sisi kutajirika kupitia hapa. Sasa sikilia huyu Ibrahim Ojan, kampuni zake zimetajwa kwenye kashfa, kashfa ya kuhongwa, kashfa ya kudai rushwa kwa wafanyabiashara wa Kimisri ambao wanaingiza bidhaa Gaza. Mfano, imefikia mpaka kuwa kampuni zile zinaenda kudai hongo kwa malori. Mfano, lori moja wanadai mpaka dola 20,000. Dola 20,000 ina bidhaa bana, hiyo ilikuwa dola 5,000, wakawa wanaomba kwa sababu uhitaji mkubwa. Sasa ilivyofikia kuwa vita imesimama na misaada mingi inatakiwa ingie Gaza na imeruhusiwa kuwa magari yataingia vya kutosha, kwa hiyo ikawa ni fursa kubwa zaidi. Wale wafanyabiashara wakawa wanahonga ile shirika la Ibrahim Ojan kuwa sisi gari zetu ziwe za mbele kuingia, yani kuwa sisi tuingize vitu muhimu. Yani mfano, nilikuwa nasoma makala moja nasema kuwa moja ya kampuni ya hawa huyu mtoto wa huyu Ibrahim Ojan inaitwa Al Sinai, nadhani Sinai ni nini? Sinai Enterprises au inaitwa ya jina kama hilo, Sinai nadhani. Ya, na inaitwa Son of Sinai. Ile kampuni ya Son of Sinai ilikuwa yenyewe ina tenda ya kuingiza vinywaji vikali. Unaweza ukashangaa hii kitu, vinywaji vikali watu na no. Msichanganye Uislamu na Uarabu, ni vitu viwili tofauti. Uislamu ni dini iliyokamilika. Uarabu ni jamii ya watu ambao wanafanya makosa kama ulivyo Uafrika. Ni jamii ya watu ambao hawahusiani na dini zao na kitu kingine. Yaani dini ni kitu ambacho kiko complete. Tunaweza kusema kuwa dini imekamilika. Mimi sijakamilika. Kwa hiyo usihukumu dini yangu kupitia mimi. Yaani useme huyu Muislamu iache dini pembeni, ni hukumu mimi kwa sababu haihusiani na dini. I'm human, yani mimi ni binadamu. So ile issue ilivyokuwa, tenda ya Son of Sinai, yeye anaingiza vinywaji vikali na sigara kwa watu wa Gaza. Sasa unaambiwa alichokuwa anafanya, yale makampuni, ile misaada mingine inayokuja au ya wafanyabiashara ambao wengine wanaingiza sasa zile bidhaa, Son of Sinai wanatoa hizi hatua, wanazishusha au hizi haziruhusiwi kuingia kwa sababu tenda ya kuingiza sigara na hivyo vinywaji iko iwao. Kwa hiyo sigara na hivyo vinywaji zinazoingia Gaza kule zinakwenda bei maradufu kubwa kwa hali ya juu, na bidhaa zingine muhimu zinavyokwenda hivyo hivyo. Sasa unaambiwa jinsi ambavyo wamekuwa wakidai zile fedha, yani mfano anakwambia ile mwaka jana peke yake, ile 2023, zile vurugu zilimuingizia kiasi cha dola milioni 2 Ibrahim Ojan, dola milioni 2 kwa kazi tu hiyo ya kukaa. Wanavuta 5,000 dola, 20,000, elfu. Kwa hiyo kwenye swala la Gaza kuna kile kitu ambacho tunakiona sisi au kile kitu ambacho unakiona wewe, halafu kuna kitu halisi kilichopo kwenye field yenyewe, yani kwenye uwanja wenyewe kuna vitu vingine tofauti kabisa unavyoviona. So hii imekuja ni kama kashfa nyingine mbaya ambayo kuwa unaona kuwa ile kitu inaitwa nadharia ya ubinadamu ilishaondoka zamani, inafahamika kuwa nadharia ya ubinadamu haipo kwa watu. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye swala la Gaza, mwenye uwezo wake wa kuchangia achangie tu, usipumbazwe na yale marori kuona ukadhani watu wa Gaza wanapata kile, kwa sababu jamii zao na watu wametumbukia kwenye umaskini wa hali ya juu, hawana hela na vitu vyote vinaingizwa, vitu asilimia kubwa vinaingia kwa ajili ya wafanyabiashara, wafanyabiashara kwa ajili ya kuwauzia watu, watu ambao wameshapoteza kila kitu, hawana nyumba, hawana pa kukaa, hawana mavazi, hawana chakula, hawana chochote walichonacho, lakini hawapewi vitu kwa vile vinavyotakiwa, vitu ambavyo vilitakiwa kuingia ili waweze kuvipata kwa bure. Tayari kuna ukiritimba mkubwa ambao unazuia zile nafasi kuwafikia, angalau wasiweze kuwafikia. Kwa hiyo hali ya Gaza tunaweza tukaishuhudia kwa kipindi hiki kuwa bado ni ngumu kiasi chake, kwa sababu kila kitu ni fursa kwa watu, eh? Kila kitu ni fursa kwa watu, na ndio imekuwa hivyo.